Japo masikini wa hali ya chini, ila nina dhati ya upendo. Yatoke na maleti kisa mimi, yotonifuta malengo, ila subira ya uvutari, nitasubiri mimi, kidonda umekitia shubiri, unatetema mwi ala baby vipi tena, ala baby mbona mapema, bala baby usije nitenda, sijamisi wewe.
Interview za kinyama kabisa, tunapiga story na washikaji ambao wanafanya mziki, wanafanya mpira, lakini pia hata wale washikaji ambao wanafanya vile vindimbwi ndimbwi vile. Leo tumeenda pande fulani za Tabata kupiga story na mshikaji ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava. Huyu jamaa mwanangu ana kifua kikubwa sana, lakini nashangaa ameweza kubana sauti mpaka imekaa kwenye zile tune za yule mshikaji ambaye mtayarishaji mziki. Mshikaji kiukweli yuko vizuri. Mimi nataka nijue tu kwa nini alijiita Given Diwani. Oya, mambo vipi mnyama?
Unakuwaje kaka?
Poa poa.
Nami niko fresh.
Bwana, kwanza umenyuka mzee, hivi umepania game eh?
No, cha kwanza usmart kwanza ni jadi yangu usmart.
Hivi niambie umetoka tokaje ukasema bwana nenda kwenye interview na washikaji inabidi nikae hivi, yani nani shemeji ama
Usmart. Shemeji yako ndo kafanya mambo yote haya.
kwa nini Given Diwani?
Given Diwani kwa sababu hilo kwanza ndo jina langu halisi, na Diwani ni jina la mzazi wangu kabisa, jina lake halisi anaitwa Diwani, sio kwa ajili ya cheo wala nini, ndo jina alilopewa na wazazi wake akaitwa Diwani, mimi nikaitwa Given Diwani.
Naona mzee mpaka sasa hivi una ulinzi full nyuma nini da.
Unajua maisha bwana sio vita, lakini kuna muda lazima uwe na watu ambao unajua unamwona nyuma huyu ni bodyguard, lakini ni mtu ambaye mbali na yote ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana. Kwa hiyo tunafanya ni fadhila bwana, babu kuna bwana, kuna hiki bwana, tugawane tufanye hiki. Kwa hiyo niko naye kama bodyguard, lakini huyu ni mwanangu. Kwa sababu wewe kajenga fresh, basi tutembee tufanye mambo yetu.
Sawa, tuongelee ngoma yako inaitwaje na kwa nini uliandika hivyo?
Nyimbo itasubira.
Kwa nini Subira mzee?
Subira kwa sababu unajua kwenye maisha lazima kuwa na subira kwenye maisha. Ilifanya hivyo nyimbo ile, nyimbo ya mapenzi, inahusu mapenzi lakini pia inahusu maisha. Unajua subira haijalishi sehemu moja, yani chochote unafanya chini ya jua inatakiwa subira, kwa sababu ndio maana nakwambia watu wa dini nakwambia subira ni ibada. Maana yake ukiwa na subira utapata kinachostahili.
Kwa hiyo nyimbo ni Subira, ina maana inakuwa ni ya gospel ama ya kaswida,
Soka Studio ni Bongo Flava.
ambayo kama mtu anataka kuiona anaweza akaionaje?
Anza kaingia YouTube account yangu inaitwa Given Diwani Official. Ingia na Given Diwani, wimbo ndio Subira.
Sawa, lakini pia kuna washikaji ambao mnafanya mziki wa Bongo Flava. Inasemekana kabisa kwamba mnafanya kiki ili muweze kuboost mziki wenu. Kiupande wako wewe mwanangu, imekaaje hiyo?
Cha kwanza mtu anafanya anachokiamini. Ukiamini kwamba kiki ina boost muziki wako, inatakiwa fanye kiki. Ukiamini kwamba muziki peke yake unatosha, fanya muziki. Unajua kwa nini tunaferi? Tunapenda kuiga. Unajua leo hii mimi nikiamini juu ya kitu fulani, na wala imani yako kuamini kitu fulani haimaanishi kama kina mafanikio au hakina mafanikio. Imani ni imani, mafanikio mafanikio. Lakini ukiamini kiki fanya, lakini ukiamini muziki fanya.
Unaamini uchawi kwenye game upo?
Uchawi upo.
Ushawahi kutumia?
Sijawahi.
Kwa nini?
Kwa sababu sijawahi.
Huyu jamaa mwanangu anaamini uchawi kwenye game upo, lakini kwa nini hajawahi kutumia? Na mpaka leo kwa nini hajawahi kutumia? Mnaomba utujibu. Kwa nini hajawahi kutumia uchawi? Unaona amini upo mzee?
Cha kwanza kuna leo hii swala la mimi kuamini kwamba uchawi upo, naamini. Na swala la kutumia lingine, nimekwambia mwanzo kwamba imani, unaamini kitu lakini haimaanishi kwamba ukifanye kile kitu. Kwa sijafanya kwa sababu sioni faida yake. Kwa naamini upo lakini sioni faida yake.
Mshikaji ambaye kakufanyia ngoma anaitwa nani?
Aitwa Maximizer.
Ambaye ana labda kwa mara ya kwanza ambao umeenda ku apply kufanya naye ngoma, kuna tozo zote ambazo umekutoa? Nasikia wasanii nyinyi mwanangu hamlipi.
Cha kwanza nataka nikwambie kitu moja kwamba mimi Maximizer jinsi nilifahamiana naye Maximizer, nilifahamiana kwa mazingira ya kuandika nyimbo. Unajua mimi kabla kwanza kurekodi mimi nilikuwa naandika nyimbo. Tena nagawa bure hata siuzi. Kwa sababu nilijua kabisa soko langu bado mtu anaweza kukuamini, kwa natakiwa andike nyimbo umpe mtu. Kwa kuna maisha fulani tukapita pita bwana, kwa siku nikapata kazi ya kuandika kwa Maximizer. Kuna demo ambaye bwana nipo niko Max bwana, nataka niandikie wimbo. Kwa hiyo nikaenda pale nikaandika kazi. Siku siku Max, mwanangu mbona kama una kitu wewe? Wewe nitakiwa tufanye kazi mimi na wewe. Kwa hiyo siku tukakaa na Maximizer, tukatengeneza mdundo siku ile, nakumbuka namshukuru Mungu siku ile nilifanya kazi na Maximizer, tulifanya mdundo Maximizer. Kuna kazi ambayo nilikuwa nafanya kitambo na producer wangu wa kitambo, ile kazi haikutoka. Nikampigia simu, bwana kuna hiki na hiki na hiki nataka nifanyie kazi, niuzie, akaniambia basi rudia hiyo kazi. Ndio tukarudia tukaingiza subira, tukafanya. Nashukuru lakini Mwenyezi Mungu kazi ikatoka nzuri.
Sawa, mpaka sasa umesema umeandika ngoma na umewapa watu. Ni msanii gani mkubwa ambaye umemwandikia ngoma?
Hapana, siwezi kumtaja hadi yeye, yaani labda baadaye sana yeye aanze kusema, kwa sababu unajua leo hii mtu anasema bwana fulani mwandikia wimbo, baadaye mtu akaja akajisikia ni tofauti, kwa sababu makubaliano yangu mimi na yeye hatujakubaliana kwamba labda akiachia wimbo au mimi nikamwandikia kwamba nitatangaza. Unajua leo hii mimi nikiandika wimbo, sio wewe nikakupa wimbo ka rekodi, shukrani zangu mimi kwa saizi mimi sitaki malipo, ila shukrani zangu mimi bwana, kwenye cover yako labda naacha wimbo bwana, kaandika mtu fulani, umeelewa? Lakini pia hata usipofanya vile, pia mimi nipunguzi kitu, kwa sababu kile kitu naamini mimi nimekifanya. Nifanya. Sisi binadamu sio tunatoa riziki, Mungu ndo anajua bwana yule bwana afanya kitu fulani, kitu hiki bwana kitampa matunda hata baadaye. Umeona? Kwa sababu leo ningesema labda ning'ang'ania sana mambo hayo, yaani hata nyimbo watu wasingekuwa wanaandikia, kwa sababu najua kabisa kwa kipindi unajua mtu akakuamini, ashaona wale ushafika level fulani, ndio pasa anaanza kutafuta bwana tufanye kazi bwana, tufanye kazi bwana. Lakini kwa kipindi hiki blaza, sifikirii kwamba eti nitamtaja msanii si nikuandika kazi nikafanya hiki, hapana.
Sawa, kwa mfano sasa hivi mtu anakuja anataka umwandikie ngoma, ni kuanzia shilingi ngapi ambayo unaweza kuandika?
Kuanzia bei nisiwe mwongo, 2020 mimi nafanya kazi bure. Bure kabisa. Njoo bwana, kuna unajua sisi maongezi yetu bwana. Yaani unajua kusema malipo, unajua malipo, unajua kitu kingine. Lakini kuna ile kishikaji, mnafanya kazi kishikaji. Kwa sababu unajua leo nikikwambia mimi wimbo mmoja mtu nimuuzie, mtu ana uwezo wa kununua. Labda atakuja kina Diamond, kina Alikiba na watu ambao wana management zao ni kubwa, wana uwezo mkubwa. Kwa sababu kumuuzia mtu wimbo sio kitu rahisi. Kwa sababu mimi wimbo nitaandika, nitakaa na producer zake, yeye akae na producer, mimi nakaa na producer zake. Nafanya nampa melody producer, anafanya mdundo, natia mimi njia mule na rekodi ule wimbo, yeye anafuata anapita kwangu. Umeelewa brother? Kwa hiyo maana yake hadi mtu akafikia kiwango cha kulipa, maana yake sio tena la ground, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa tayari. Kwa hiyo kwa saizi mimi naandika wimbo bure kabisa, bure kabisa, isipokuwa kuna maongezi yangu mimi na wewe sawa bwana babu, tuishi humu bwana, tufuate misingi hii, tufanye misingi hii. Kwa sababu unajua bwana kunilipa uwezi, ila kwa sababu mimi uwezo nao, afu mwanangu pia natafuta njia kama mimi tuishi humu.
Sawa mwanangu, mbali na mziki, ni shughuli gani nyingine ambayo unafanya?
Mimi kwanza ni mfanyabiashara wa viatu, nauza viatu, nguo kwa oda, viatu vya mtumba, vya dukani, hivyo ndio vitu nafanya mimi kwa kipindi hiki.
Sawa, inasemekana nyewe wasanii ma underground mnapenda sana. Sikuita underground lakini naona kwa sababu unaweza mziki. Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi na unatoa album lini? Washikaji wategemee.
Cha kwanza kaka, nikwambie kwanza mziki kwanza au chochote tunachofanya chini ya jua kinataka sana mtaji. Unajua kwa nini hatufiki kule? Kwa sababu hatuna mtaji. Unajua kwa nini leo mimi naandika nyimbo bure? Kwa sababu naamini ninayemwandikia nyimbo bure yule hana mtaji. Mimi na imani sana jua hilo kwamba leo hii mimi nafanya hiki kitu sifanye kwa sababu tunafanya uwezo, namshukuru Mungu ninao, kanipa uwezo, lakini bado sina ile mirija ya pesa. Unajua leo hii pesa bwana, kwanza bro sikwambieje, pesa imeshika vitu vingi sana. Leo hii mimi naweza kaonekana bwana underground waongo, underground hivi, wanafanya kazi bure, wanafanya hivi. Sio kwamba labda tunapenda kuishi maisha hayo, lakini hatuna maisha, tunafanyeje? Na ili wewe mtu asiyekuwa nacho anatakiwa aombe. Ndio maana tunaomba bwana, hebu bwana nisaidie bwana.
Mwanangu, kuhusu management vipi? Ushajipanga unayo tayari au?
Hapana, management sina, damu yangu ni kitu ambacho kila siku tunapambana, lakini pia management sijapata kwa saizi, kwa sababu unajua management pia inakuja pale napoamini kwamba ufike level fulani. Unajua mimi saizi kwa nini sing'ang'ani sana kutafuta sana management? Kwa sababu najua nitapata management itaanzia chini, baadaye nitakuja kulia. Kwa sababu unajua saizi mimi na hamu ya kutoka. Hasa nikipata management kwa muda huu, afu mimi uwezo sina, watakupa mikakati mikubwa, bwana mkataba bwana usema hiki na hiki. Sababu leo pia maisha huna, utakubali. Lakini kwa sababu mimi sihangaiki sana management, kwa sababu napambana mwenyewe kwamba nikifika level fulani wakija wenyewe najua mimi naishi nao vipi. Lakini kwa saizi mimi nitasumbuka tuna management. Utapata management hii hapa itakuja hii siku kwa siku, bwana bwana bwana, utafanya kidogo kazi bwana, mara amekukataa kidogo, umezingua nao bwana, bwana dogo anatamaa pesa, umekataana. Kwa mimi saizi basi napambana mwenyewe kwanza na wanangu tu wanaonisaidia hapa na pale, ndo kama producer, ma director, ma DJ ambao kwa TV wananisaidia, ndo kama wewe hivi umenipa interview tunasaidiana. Lakini siku kwa siku sasa akija bosi sasa nyie sasa kama nyie hivi unajua bwana kuna mwanangu bwana anipa interview bwana anaitwa Edwin bwana, interview ya bure kabisa anipa Edwin. Hapa nitakuwa fanyaje? Ah bwana nitakuwa nipe fadhila kwa nani? Kwa Edwin. Kwa hiyo sasa brother nahitaji management lakini sipapaliki sana. Kwa sababu najua bado sijaadhirishia sana kwamba bwana mimi bwana uwezo wangu uko hivi. Management itakuwa inatakiwa kwanza kuone usawi ushafika mjini, ushafanya vitu vikubwa ndio wenyewe wanakuja.
Sawa, kwenye game kuna watu ambao watu tunawaangalia tunaita ma role model, ndo wanafanya sisi tunaimba au tunavaa. Wewe nani alikuwa inspire ambao ukaingia kwenye mziki?
Cha kwanza mimi mziki kwanza upo kwenye familia, kwa sababu mimi bibi yangu ni mwalimu wa kwaya, alikuwa mwalimu wa kwaya. Mama yangu mdogo mwalimu wa kwaya. Ila labda kwa Bongo Flava hii Watu wana inspire ni wengi sana. Unajua mimi first time naanza game nilikuwa naimba sana nyimbo za Alikiba, ndo first time Alikiba anakuwa star. Unajua Cinderella zile. Piga sana mimi cover zake. Nilikuwa naimba lakini sikuwahi kurekodi cover. Akaja Brother Diamond naye imba sana nyimbo zake zile. Lakini sasa Diamond kwenye game mimi sio ndo naanza kuimba imba vile. Tunasema kwa sababu unajua mtu ambaye toka tunasema bwana unaimba imba. Tunaanza vile kuimba imba. Wapo wengi sana. Yaani wengi wakina Christian Bella hawa imba imba sana nyimbo zao. Hivyo yani wengi sana. Yani siwezi kataja wote, wakina Raisi kipindi hicho ni wengi, wakina Barnaba wale, yani wengi sana.
Sawa, kwa mfano Diamond Platnumz huyo hapa, Harmonize huyo hapa, Alikiba huyo hapa, nani unaweza kufanya naye ngoma na ni kwa nini awe yeye?
Wote kwanza, unajua mimi kwanza shabiki wa Diamond.
Mimi naomba mmoja tu mzee.
Wote mimi shabiki yao wale watu. Sina mmoja mimi katika wale kwa sababu wote wanajua. Wote mimi shabiki zao wale.
Na kwa upande wa watoto wa kike yupi ambao unasema da anatisha sana udem naweza nikafanya naye ngoma?
Nimekuimba. Cha kwanza sitoangalia sana uwezo wako, nitaangalia utafiti kwenye kazi unataka kufanya na wewe. Hicho cha msingi. Unajua leo hii naweza kusema bwana Ruby anaimba sana, lakini kumbe kwangu mimi akai kwenye uimbaji wangu au muziki anafanya naye tofauti. Kwa nini leo hii wakina Diamond na Kiba wanataka kuchukua watu fulani kufanya kazi, lakini wakina fulani wapo anaangalia, je, hii chemistry itakuwa kali? Unafikiri leo hii kwa nini labda Diamond yaba amchukue producer fulani, amchukue producer fulani? Ule muda unamfaa producer yule. Ndio maana leo Diamond anafanya kazi na Skizi, sio na Liza, anafanya na fulani, sio Mixing Killer, sio nani. Kwa nini anaangalia chemistry? Mdau mimi nataka muziki fulani, kumbe nataka kwa fulani. Kwa yeyote wote wanafanya vizuri, lakini yeyote yule ambaye anahisi bwana huu ndo muda wake, hii kazi na mhusu yeye, nitafanya naye kazi.
Sawa, hivi kwa mara ya kwanza kusikia neno barakoa ulijua ni nini?
Barakoa.
Yes.
Barakoa mimi kwanza naijua kabla hata hajatokea corona hii. Barakoa najua muda mrefu sana. Isipokuwa sasa hizi nimekuwa training sana kwa maana barakoa, barakoa, barakoa. Imefika time sasa imekuwa kama utani.
Kweli.
Yeah.
Sawa, kati ya Mchaga na sigara kipi kinatoka moshi?
Kati
Ya Mchaga na sigara kipi kinatoka moshi?
vyote vinatoka moshi.
Sure.
Yeah.
Basi poa mwanangu, tuambie tu ngoma yako tunaipataje?
Yeah, naitwa Given Diwani. Ngoma yangu YouTube inapatikana kwa jina langu naitwa Given Diwani.
Angalia kamera yetu mwanangu.
Ukiingia YouTube una subscribe account naitwa Given Diwani Official. Pia Instagram natumia Given Diwani, Facebook natumia Given Diwani. Hivyo.
Yes, haina noma, ilikuwa interview ya kizazi sana kinyama na mwanangu. Sema pembeni kuna mshikaji ambaye anatutisha sana hapa kwa sababu kala vyuma mzee hapa sikukuruki. Unaweza kutufuatilia YouTube, Instagram.